Kuna dada yetu hapa ula amesema ako katika biashara ya kuku. Mheshimiwa Rais Nrusa amesema ako tuna swali kwako, tumpatie nafasi akuulize swali.
Okay, thank you very much. So, Your Excellency, the President, I have one question for you. Since you really inspired me to start this poultry farming, I have a question for you. When you used to sell those chicken, and sometimes people may not buy your chicken, how did you feel?
Okay. Asante sana.
Valentine Cherop. Yes.
Asante sana Valentine. Just sit. It's okay. Kwanza mimi nawakaribisha nyote, hamjambo? Mambo? Woza? Nyinyi mtanichanganya. Sasa huyu mrembo Valentine ameniuliza vile nilikuwa nafanya hiyo biashara pale kwenye railway crossing. Sio kila siku ambaye unapata mteja wa kununua kuku yako, na saa zingine inabidi unarudi nyumbani na ile kuku ulikuwa umekuja kuuza. Of course, kama hujapata bei ambayo inatoshana na ile kuku ulikuwa umelete, huwezi kuuza kwa bei ya hasara. Unarudi naye nyumbani, lakini you don't give up. Unaenda unajipanga tena, unatafuta another day yenye iko soko mzuri, unarudi tena, unalisha ile kuku yako vizuri, alafu unarudia kwa soko, kwa sababu biashara ni kujituma. Na kila mmoja wetu hapa leo, vile mmesikia waziri amesema, kila mmoja wenu hapa ataondoka na pesa yake kwa simu yake. Na ningependa kusema mambo mawili ya muhimu. Mimi kama kilomita 18 hivi kutoka hapa, nilikuwa mfanyabiashara hapo as a young person. Na kuku siku hiyo ilikuwa inauzwa kati ya 11 shillings and 15 shillings. Leo nafikiri imefika karibu 1000. Si namna hiyo? Lakini wakati huo tulikuwa na challenge kama hii ya kwamba kupata pesa ya kuendesha biashara hiyo ni kazi ngumu, na sio huwezi kukopa kwa bank, huwezi kukopa kwa jirani, kwa sababu sio watu wote wanaweza kukuamini. Ndio mimi wakati nilichaguliwa mbunge kwa mapenzi ya Mungu, nikaanza kufikiria how do we support people who have no access to credit either in a bank, in a financial institution, or from families or friends. Ndio mara ya kwanza, kwa sababu wacha niwapatie story kidogo. Pale Maili 9, many of you watu wa kutoka Kitale mlipitia pale roundabout hapo Maili 9. Watu wa kutoka Kitale, watu wa kutoka Lodwar, wale mlitoka hiyo sehemu kule yote, Uasin Gishu the other side. Pale Maili 9 kuna soko pale. Na kulikuwa na jamaa Ako na 10,000, anakuja hapo asubuhi, anampatia, anakupatia shilingi 500, unanunua mahindi chamusha, unanunua mandazi hapo, unanunua nini, unauza. Jioni unamrudishia 500 yake na shilingi 50 juu yake, 10%. Yaani anakulipisha riba, interest ya 10% per day. Nyinyi mnanielewa? Ndio sasa tuka design Hustler Fund. Hustler Fund itakupatia shilingi 500 leo, lakini haiwezi kukucharge 10% per day, itakucharge 8% per year. That is the difference. Nyinyi mnanielewa? There is a world of a difference, kwa sababu ile ya ule Shylock mwenye ako pale, ukihesabu 10% per day, that is 3,600% per year. And that is why watu wa chini wanalipa interest ya juu kuliko corporations. Safaricom, Kenya Breweries, Kenya Airways wanalipishwa interest ya 8%. Lakini mwananchi mdogo analipa interest ya 100, 200, 300%. That is the change we wanted to make.